Akajiandaa akavaa nguo, akasema mi natoka. Nikasema sawa. Akaniambia baadaye, nikamwambia haya. Akaniambia ila unajua ninakoenda ni mbali. Nikamwambia sawa. Yaani akawa anataka aendeleze ka stori fulani hivi, sasa akakuta mimi bado kama siingii kwenye laini, yaani siongezi ile hamasa ambayo yeye anataka kuileta. Nikawa naendelea na mambo yangu. Akatoka akaenda kazini, alivyorudi.
Kwa hiyo unataka kuniambia maana kwa siku hiyo, siku ya kwanza maana yake ulivyompelekea maji au hamkufanya chochote?
Hatukufanya chochote, yani kwanza mimi hapa nikawa yani kama nampiga piga chenga chenga nyingi. Ikafikia muda tu yeye mwenyewe inaonekana ile hela hakupanga kunipa, yani ikafanya sasa ile anipe. Alivyonipatia Yani kama kunishawishi fulani hivi.
yani kama ushawishi.
Sasa baada nilivyotoka yeye kajiandaa, amesema anaondoka anaendaga, nikamwambia sawa. Akaniambia haya, akatoka akaendaga, mimi nikaendelea na mambo yangu.
Bwana mtazamaji, tunaendelea kupiga story na huyu ni mwanadada ambaye of course alikuwa anafanya kazi kule nchini, alikuwa anafanya kazi mji Mombasa kule kwa mchungaji mmoja mkubwa sana, na of course anataka kutupa story tunaweza kufahamu vitu gani ambavyo vilimtokea au viliendelea kwa mchungaji huyo. Siku ya kwanza hamkufanikiwa kufanya, amekupa pesa kama kukushawishi ili muweze kufanya. Ilikuwaje kuwaje ukashawishika kwa siku nyingine kulala naye mchungaji? Alitumia mbinu gani kukushawishi ili aweze kupata penzi lako?
Yaani ilitokea baada ya hapo, ilitokea siku moja baba akawa ametoka kama kawaida yake, mama naye akasema mi natoka, nikamwambia sawa. Walivyotoka nikakaa, baada ya muda fulani nikakuta baba karudi kama kawaida. Kwa sababu yani baada ya kumpelekea maji siku zile kuna vishawishi akawa ananifanyia, yani unakuta mama anasema anatoka, labda baba anakuwa ametangulia kutoka, mama katoka, unakaa baada ya muda fulani baba karudi. Sasa akirudi unakuta labda kakaa pale sebuleni, kavua shati, mara anaanza kuita. Ukishafika pale mara anakuambia ukae hapa karibu, anaanza kuuliza vimaswali ambavyo hata havieleweki, vipi, unapendelea kula nini? Yaani akawa ananiuliza vimaswali vingi. Sasa siku moja hiyo niliona amerudi mapema, kurudi akaniambia, yaani mimi mwenzio leo nina shida. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia unajua mimi hapa yaani toka ulivyofika hapa naona ni mtulivu hivyo, na inaonekana wewe haujawahi kuwa na mahusiano. Nikamwambia yaani mahusiano yapi? Ananiambia kwani hujui? Nikamwambia mi sijui, ndo nakuuliza wewe, mahusiano yapi? Ananiambia mimi nimebanwa, naomba unisaidie. Nikamwambia umebanwa nini? Ananiambia hebu twende kwanza chumbani kwako. Nikamwambia chumbani kwangu?
Mmebaki wawili.
Eh, nikamwambia chumbani kwangu. Akasema eh, kwani wewe chumbani kwako hukujui? Nikamwambia kwani kuna nini? Akasema wewe twende. Sasa kwa vile ile nani alikuwa anatumia mara kwa mara kuwahi kurudi, sasa kuna kanani fulani nikawa na mimi nimekajenga, nikawa nishamzoea. Yaani akirudi simtilii shaka, najua kawaida yake. Kwa hiyo akaniambia twende chumbani kwako. Nikamwambia kuna nini? Akasema wewe twende. Tulivyofika kule akaniambia mimi nakutaka. Nikamwambia unanitaka? Akasema eh. Nikamwambia unanitakaje? Akasema kwani wewe uelewi? Sasa katika kubishana vile akasema hebu sogea karibu yangu. Ile yani sijasogea karibu yake kivile, nikakuta mtu kanivuta kanikumbatia. Nikasema yani tukawa kama tunasukumana sasa, mimi namsukuma yeye. Nikamwambia sasa mbona unanikumbatia? Akasema hebu tulia basi na wewe unakuaje hivyo? Nikamwambia nakuaje kivipi? Kwa nini unanikumbatia? Akaniambia hebu tulia, wewe subiri kwanza.
Sasa tukawa tunasukumana, mimi namsukuma, yeye ananivuta, kaanza kama kuzozana fulani. Yaani mimi nikawa sitaki kile kitu, yeye kama anataka. Katika kuvutana vutana nikakuta mtu kanisukumia wapi? Kitandani. Sasa ile nataka kuamka, nikakuta mtu kanikandamiza pale pale kitandani. Kawa tunavutana sasa, mimi nataka kuamka, yeye ananikandamiza. Nataka kuamka, ananikandamiza. Sasa unajua ile mtu tayari kashazoea kule sebleni, kama kawaida kashafika muda alivyokuwa amefika, alikuwa tayari kashavua shati na kashakaa pale kwenye kochi.
Na ulijua tu ni kawaida.
Ya, mimi nilijua ni kawaida tu. Sasa tulivyofika chumbani kule kanisukuma kanikandamiza, sasa nikawa najiuliza, kwa hiyo huyu ananitaka kimapenzi eh? Na kwa nini afanye hivi wakati ana mke wake na ni mchungaji ambaye anaaminika, kwa nini anafanya hivi? Sasa tukawa mimi namsukuma yeye amenikandamiza, na ukija kukuta unajua wale mabosi
Wanakuwa na mwili fulani, kajaa hivi.
wanakuwa na mwili fulani hivi Yaani mimi hapa kidogo, yani kama ilikuwa mwili sio kivile. Yaani akabahatika kufanyaje?
Alikuzidia nguvu maana yake.
Akanizidia nguvu, akabahatika kufanyaje? Kunivua nguo. Na nguo zenyewe sio kwamba alizivua, yaani alifanya kama kutatua, Kuchana.
kuchana.
Ile kuchana yani tulitumia muda mrefu sana mpaka akaja akanifanyia hicho kitu. Sasa akanifanyia kile kitu akasema, hebu amka, unajisikiaje kwanza ulivyopata hicho kitu, yani umejisikiaje?
Na wewe kwa maana ulikuwa hujawahi kufanya mapenzi au kwa kufanyaga sema au kufanya kwa kipindi kirefu?
Niliwahi kufanya hicho kitu kwa sababu unakuja kukuta kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na mahusiano, lakini mahusiano hayo hayakudumu. Sasa nilikuwa mara moja tu. Kwa hiyo kilivyonitokea vile moja mpaka ikakuta, yani ukakuta mimi hapa nikawa navutana na yule mtu. Nilikuwa napiga mahesabu, huyu ni mchungaji, ana waumini,
Ana mke,
ana mke, mke wake mzuri, mstaarabu, familia yake ni watu ambao wenye hela zao, wengine yani wengine kidogo ndo wanasoma wana degree zao, ananitaka mimi house girl.
ana familia, Na ana watoto pia.
Yeah, ana watoto wakubwa kwangu, wengine yani kama lika langu, mwingine ndo mdogo mdogo ambaye yupo boarding. Kwa hiyo nilijiuliza sana maswali kwa siku hiyo. Sasa baada ya kuamka pale akaniambia unajisikiaje? Yaani kwanza wewe unaweza kunikataza penzi eh? Afu inaonekana yani ni mtu ambaye haujatumia muda mrefu hiki kitu. Kwa hiyo hata kuhisi kitu kwamba hiki kitu ni kizuri hamna. Nikamwambia, na kwa nini unafanya hivi wakati unajua kwamba mimi ni mfanyakazi wa ndani tu, wewe ni mtu mkubwa na unajulikana na watu wengi. Kwa hiyo hujaona watu ambao wazuri huko nje? Akaniambia, wewe kaa utulie, wewe ukiwa na mimi nitakupa hela nyingi, alafu pili utakuwa na maisha mazuri. Tunamuonaga mke wangu alivyo mkali, ukiwa ukikosa hapa mimi nitakuwa nakutetea. Sasa unakataza hicho kitu, unafikiri utatoka unaenda kupeleka wapi? Sasa mimi nikawa naongea na jaziba, nalia. Akaniambia, hebu acha kulia na wewe. Unalia nini? Eh? Unalia nini? Hiki ni kitu cha kawaida. Mimi nikawa simjibu kitu sasa hapo na hasira. Baada ya hapo,
Ina maana hata kwenye tendo maana ulikuwa haukumuonyesha ushirikiano wowote.
Sikumuonesha ushirikiano wowote kwa sababu niliona ni kitu ambacho anachokifanya sio haki. Alafu pili, yani niliogopa sana kwa sababu ni mtu ana mke wake,
Ni mtu wa heshima pia.
Yeah. Alafu yani sikutegemea kwamba yule mtu yani sikutegemea kwamba mchungaji anaweza akaja kulala na house kama mimi ambaye nimechoka choka tu, ni mtu ambaye masaa 24 nawaza kudeki nyumba za watu nisafishe vyoo. Sikufikiria kabisa.
Akaniambia, bwana, hebu nenda uoge, vaa nguo zako, kaendelee na mambo yako, mimi naondoka.
Hapo mshafanya?
Ya. Mimi sikumjibu kiukweli, nikamwacha aende. Alivyotoka nje, mi nikaendelea, nikalia sana, nikalia, nikasema yeye kwa nini ananifanyia hivi? Au ndo tabia zake? Lakini mbona muda mrefu nimekaa hapa hajawahi kunifanyia hivi, kwa nini ananifanyia hivi? Yaani niliongea mambo mengi. Baadaye ikabidi nioge, nivae nguo zangu, nikatoka nikaendelea na mambo yangu.
Wakati huo mpaka muda huo mnamaliza kufanya, maana mama alikuwa bado hajarudi nyumbani.
Alikuwa bado hajarudi nyumbani. Nilivyotoka nikaendelea na mambo yangu. Baada ya hapo kidogo ikafika jioni, nikaandaa chakula cha jioni, nikaweka mezani.
Na yeye alikuwa kasharudi nyumbani maana baba na mama.
Kwa sababu baba kwa kuzuga si amefanya kile kitu, akaingia bafuni akaoga akatoka. Ikabidi amsubiri mama arudi nyumbani Naye arudi ili kisionekane kuna kitu kimefanyika.
naye ndo arudi. Pale mezani ulivyomuona na ulikuwa unafahamu kabisa kwamba mmetoka kufanya chochote, mmetoka kufanya mapenzi, maana yake alikuwa anakuangaliaje? Alikuwa tu anakuangalia kawaida au wewe ulikuwa unamuonea aibu au ilikuwaje kwaje situation ya hapo mezani?
Yani mimi hapa ile kugongana naye macho unakuta ananikonyeza, yani ananikonyezea jicho moja. Kwa hiyo akinikonyezea jicho moja mimi nakuwa naangalia pembeni, nakuwa kama sijamuona fulani, lakini nakuwa nimemuona. Kwa hiyo nilikuwa nikimnawisha ananiangalia, ananiambia, "Ah, dada saizi umeanza kupendeza."
Mbele ya mama.
Mbele ya mama. Yaani inaonekana kama huu mji umekupenda. Mama anasema, ah, kawaida sasa si anakula amekaa. Angekuwa anatafuta yeye angependeza hivyo. Mi nikishamnawisha nashusha bakuli sehemu husika, natoka pale naenda kuendelea na mambo yangu. Kwa hiyo kawaida ile ya kusema nikae tena niendelee kuganda hapo niwasikilizie wanaanza kula vile niwasikilizie, Ikawa ni ngumu sasa kwa muda huo, nikawa nikiweka chakula Nikiweka chakula unafika muda wa kuwanawisha na wanawisha, natoka.
ilikuwa ni ngumu. unamuonea aibu. Bwana, ni story nzito na of course tunaendelea kupiga naye story, tunaendelea kufahamu vitu vingi sana. Najua kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, yanatufundisha na huwa pia yanatujenga. Umeshafanya naye mapenzi, maana yake umeshaa na mchungaji kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje mpaka tokea ukazama? Kwa sababu ulituambia kwamba ulikuwa unajiuliza sana, ni mtu ambaye ana familia, ni mtu ambaye ana watoto, ni mtu ambaye ana mke, ni mtu ambaye ni kama kioo kikubwa kwenye jamii. Ilikuwaje ikatokea kama ukazama mazima kwenye penzi la mchungaji huyo?
Baada ya hapo akawa yani anarudia hicho kitendo, alirudia kama mara 4 hivi.
Na hizo mara nne zote maana mlikuwa mnafanya, unatoa ushirikiano kabisa au ndo kama vile vile anakuja na kuvizia?
Yani sasa si mara ya kwanza nikawa nimemgomea, akawa anavizia, akinikuta yani ile unasema mimi nawahi kuamka, na yeye anajikuta kama kuwahi kuamka hivi Ehe.
ili mfanye.
Yani ile unajua akishaamka mama anajua labda kuna mambo yake labda anayafanya nje, atarudi.
Au kwenye maombi na kwenye maombi vitu kama
Ehe. Anatoka anakuja kwangu. Ile yani unajua wadada wa kazi wengi, kwa sababu unapoandaa kitu lazima uwe umehakikisha ni msafi. Kwa hiyo wadada wa kazi wengi, yani ni wachache sana ambao yani hawatumii kuoga asubuhi maji. Yani lazima ukiamka unaenda bafuni, unaoga, unaswaki, unakuwa msafi, ndio unaendelea na shughuli zako. Na wakati wa kulala unafanya hivyo ili mazingira yanakuwa fresh. Yani mpaka na bosi yeye mwenyewe anajua chakula ninachokula ya kimetoka kwa mtu ambaye ni msafi.
ni kisafi,
Na anakuwa na imani kwamba kimeandaliwa nani. Kwa hiyo nikawa yani nimeshajizoesha asubuhi lazima niingie bafuni nioge, nikishaoga hivyo. Sasa siku hiyo nakumbuka yani ile naamka tu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa sina kawaida ya kufunga mlango na
Wa chumbani kwako.
Narudishia tu